The playlist.
Bado ngoma tatu, ni ngoma gani na kwa nini? Then mastori kibao yanaendelea. Sasa Nay, kwenye ngoma yako ya Makuzi kuna line ambayo ulikuwa unaimba waka waka waka.
Yeah.
Na katika hiyo hiyo line kuna kipande ambacho tena kwenye ngoma ya Diamond aliyofanya na Rick Ross, the collab ile, kuna hiyo sehemu ya waka waka. Uliniambia wewe na Diamond mlikuwa ni washikaji sana wa karibu sana. Inawezekana kwenye ukaribu wenu na ushikaji wenu uliwahi labda before kuwa unaimba kitu kama hicho, yeye akawa amekisikia, au labda haukuwahi kumuimbia alafu ukaja ukakisikia kwenye hii ngoma wakati huo tayari Makuzi ilikuwa imeisha toka. Hiyo situation kama hiyo ilishawahi kutokea kwamba labda wewe ulishawahi kumuimbia akasikia hiki kipande, labda kama akakipenda akaja akakitumia tena na yeye, au na wewe ulikuja kukutana nayo by surprise tayari ngoma imeshatoka?
Mi napendaga kuwa mkweli always. Mi sio mtu wa kupindishaga vitu. Ngoma yangu ilianza kutoka muda mrefu before yeye hajarelease. Nadhani yeye alipenda kile nilichokifanya. In short tu labda alipenda nilichokifanya akaamua kukifanya. Si tofauti na hapo.
Na hamkuwahi kuongea kuhusiana na hiyo issue
Kwa kipindi hicho tulikuwa hatujawahi kuongea. Mimi mwenyewe nilikuwa surprised. Kuna mtu aliniambia kwamba kabla hata nyimbo haijatoka, naona mshikaji wako amechukua kipande fulani cha kwenye ngoma yako ya Makuzi, ameweka kwenye ngoma yake ambayo anatarajia kuirelease, amefanya na Rick Ross kabla haijatoka ya.
hapo kabla haijatoka?
Nikasema okay, poa, nadhani atanicheki. Hakunicheki, lakini ni mshikaji wangu. Nadhani alipenda tu kile ambacho nimekifanya akaamua kupita nacho.
Kukifanya. Yeah.
Masuala mengine tumeuachia uongozi. Uongozi wangu na wa kwake utazungumza. Yeah.
Kwa hiyo hii situation bado inaendelea, like kuna mazungumzo kati yenu kutoka ni kitu gani sasa ambacho like labda na uongozi mnazungumza ni kutafuta malipo au kupata credit au ni kitu gani?
No, mimi nadhani kitu kama kile kwanza ni kitu kidogo sana. Alafu nishazungumza before, mimi na Chibu ni washikaji. Umenielewa eh? Sidhani kama ni kitu ambacho naweza nikasema labda sijui nataka nini nini, no. Mimi na watu wananiongoza. Umenielewa? Sometimes wanapohisi kuna kitu hakiko sawa, siwezi kuingia na kuwapinga, bwana huyu mshikaji wangu, no, this is a business. Umenielewa? Lakini sometimes mazungumzo ya kwamba bwana tumefanya hivi hivi na hivi, lakini sidhani kama kuna swala baya lolote.
Oh yeah.
Hakuna. Ni vitu tu vya kuwekana sawa ili kila next time labda tujue utaratibu wa kufanya, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya hivi.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa. Wewe hujawahi kufanya ngoma na Kiba yote, sio?
Watu hawajui tu. Mimi nishawahi kufanya nyimbo na ALIKIBA kitambo sana, kabla sijakuwa mkubwa kiasi hiki.
Haikuwahi kufanya vizuri au haikuwahi kutoka?
Haikutoka kabisa.
Yeah.
Haikuwahi kutoka. Tulishawahi kufanya mimi na ALIKIBA. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimefanya kipindi cha nyuma sana. Hata ALIKIBA hakuwa ALIKIBA yule, alikuwa ni ALIKIBA wa Cinderella. Mimi nilikuwa nimetoa nyimbo yangu inaitwa Itafahamika. Kipindi kile cha Itafahamika, nyimbo ambayo nilifanya watu wakanifahamu zaidi.
Itafahamika ndio ilikuwa major hit na still a major hit.
Yes.
Yeah.
Yeah, for sure. Kipindi kile kile mimi nilikuwa
So kabla sijafahamika au ni baada?
baada kabla ya sija nani Itafahamika.
Kabla itafahamika.
Kabla Itafahamika, kwa sababu kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Huyu Sadam tulifanya mimi na Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake. Baada hapo tukawa tumefanya mimi nyimbo mimi na ALIKIBA, lakini haikutoka.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sababu pia watu wanaona we hauroll sana na Kiba na inaonekana hii mambo ya timu timu hii we ni timu nyingine, sio tena na Kiba na nini, na kama ngoma labda hamjafikiria tena labda kuja kufanya mkono na vitu vya namna hiyo.
Mimi tutakuja kufanya kazi na ALIKIBA. Mimi sina, unajua mimi lilommy wewe ukiwa mshikaji wangu alafu mimi nikawa sielewani na fulani, haimaanishi kwamba wewe usiongee na yule mtu. Na kwa nini uniwekee limit hizo? Unanisaidia maisha yangu yaende? No, that's not true. Na kwa mimi nilivyo, mtu hawezi kuniwekea mipaka ya design hiyo, kwa sababu anajua kabisa mimi ni mtu mwenye misimamo yangu, nikiamua kufanya kitu changu nafanya, sina tatizo na ALIKIBA. Utimu wao mimi haunihusu, mimi mwenyewe nina team True Boy, ambao team True Boy unaona mtu akiniataki wanadondokaga pale.
Wanashambulia.
Asilimia kubwa wengine hata siwajui, lakini wapo ambao nawafahamu ni familia yangu. So kila mtu anabaki na timu yake, ikifika time ya kufanya kazi watu wanafanya kazi. Yeah.
Oh yes, sawa. Sasa hapo hapo kwenye Team True Boy, kwenye ile siku ambayo Zari alikuwa amepost picha la ua jeusi kuachana na Diamond siku ya Valentine's Day, kwenye comment pale ile account mimi sitaki kuamini ni yako. Of course sio yako kwa sababu ile ya kwako ina TZ.
Yeah.
Yule ni Team True Boy. Akaandika mambo mengi sana pale, akasema kwamba wanasema chozi aliendi huwa aliendi bure, Afu ukaweka mwanangu Diamond. Sasa huyo timu wako huyo. Lakini account pale imeandikwa ni Nay True Boy, haina ile TZ. Sawa, mwanangu Diamond, omba sana Mungu akuoneshe njia, la sivyo utapotea. Umempoteza mwanamke ambaye hana njaa, ana maisha yake binafsi, alichokuwa anahitaji kwako ni mapenzi tu. Sikatai hakuna mwanaume asiye na tamaa, ila mwana ulifeli kufanya uchafu wako waziwazi. Sasa huyu ni fan wako, umesema True Boy, fans True, hiyo team True Boy inamshamsha na hivi.
Team True Boy.
Kuna limit ya vitu ambavyo hawawezi kuvifanya, kwa sababu hii kwa mtu mwingine angeangalia haraka haraka angejua ni wewe.
Yeah, sure.
Na wewe ndio ambaye unamchana Diamond.
Sure.
Na ni kama vile unamchana tena waziwazi kwamba mwana ulichokifanya sio sawa. Alafu kwenye comment za Zari baada ya kuwa kaweka lile pale uo jeusi, hawa watu huwa hauongei nao au kuna mipaka fulani hawatakiwi iende, na ulivyoiona hiyo wewe reaction yako ilikuwa nini?
Unajua kwenye haya masuala ya team, sio kila ambaye yuko team True Boy au wale team Diamond, team Kiba kwamba unamjua kila mtu. Mi kuna wengine siwajui. For well, kuna page zingine nadhani naingia, yani na mtu anaweza kanitagi, naingia nakuta anaposti kila ninachokipost, kila ninachokifanya.
Anamsha nacho.
Saizi si nipo kwenye interview, kuna page huko zinaposti, zina rekodi, zinafanya, simjui. Yani simjui na wala sielewi bando lake au anafaidika na nini, lakini mimi naamini tu kwamba ni love tu walionayo.
Yeah. Ni supporters.
Ijapokuwa wengine sasa, wengine sasa wanaenda mbali zaidi. Umeelewa? Lakini kwa sababu mtu humfahamu, sometimes tu unaingia unamfuata bwana, bwana huku ulikoenda siko. Na enjoy support unaonipa, lakini huku unakoenda sipo. Mimi nijaribu kumfuata huyo.
Ulimcheki, eh?
Nilimcheki, nimwambia no, huku ulikoenda sio kuzuri. Sio kuzuri. Mimi siwezi kuingilia mapenzi ya watu. Na ndio maana ukaona kabisa ameandika hiyo ni fan page. Before ilikuwa plain, na alivyo comment, alivyo post, kuna watu waliamini labda kweli ni page yangu.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini sio page yangu, ni watu tu ambao wameamua kusupport, wanapost kila ninachokifanya. Team True Boy wengine nawajua, wapo kama 50 20 na wafahamu, na group la Team True Boy. Wapo na wafahamu, lakini bahati mbaya wengine mimi siwafahamu, na kila siku wanazaliwa upya. So alivyopost hicho nijaribu kumfuata, nikamwambia sawa, umetoa maoni, lakini na watu wengine wanaamini labda ni mimi ndio nimeongea hicho kitu, lakini this is not right.
Yeah.
Kwa sababu kuingilia mapenzi ya watu kesho unaweza kaja kupata aibu. Mimi siwezi kuingilia mapenzi ya watu. Hata wapigane visu wafanye nini nini, no, huko mimi hakunihusu. So ni mawazo ya mmoja kati ya mashabiki wangu.
Oh yeah, sawa. Wewe na Godzilla mna tatizo gani? Kwa sababu Jumapili uliposti a video clip umejirekodi, ni kama upo home pale, na ukawa unawaambia mashabiki zako kwamba tayari ngoma ya Mikono Juu iko out, lakini video itatoka mapema, na ukawaambia wa subscribe kwenye channel yako ya YouTube. Lakini kwenye hiyo video clip uliyopost pale, Godzilla akadondosha comment, akaandika kwamba wimbo mbaya Emmanuel. Yeah? Ile post, ile comment uliona, maana hujaifuta mpaka sasa hivi.
No, in short niseme labda katika watu ambao wanapokeaga, wanakuwa na comments nyingi kwenye posti zao Instagram, labda kwa sababu pia na followers wengi, ni mimi. Alafu kitu ambacho sikifanyagi mara nyingi ni kusoma comment. Kiukweli kabisa hata Mwenyezi Mungu ananisikia. Mimi nilikuwa sijaona hiyo comment kabisa. Kuna mtu tu pembeni katika Team True Boy ambao nawafahamu, niko nao kwenye group, aliniambia bro, umeona hicho comment Zilla?
Ipo.
Nikamwambia no. Akaniambia amecomment hivi na hivi. Nikasema okay, poa, sio mbaya, ni mtazamo wake. Umeelewa? Ametoa mtazamo wake, lakini mimi najua nawaimbia wakina nani. Mimi najua mashabiki wangu wanataka nini. Lakini kizuri huwa hakipendwi na wote. I'm telling you. Yani hata watu washamdiss mpaka Yesu na wakamtia misumari. Umeelewa? Na alikuwa anawasaidia watu. So mimi NAY wa Mitego nimetoa ngoma kali na tayari inafanya vizuri kwa asilimia kubwa. Akija mtu mmoja au watu wawili akisema mbaya, haiwezi kuwa ni comment mbaya. Ni sehemu ya challenge kwamba ameisikia na imemfikia, lakini huo ni mtazamo wake. Lakini pia kwa sababu ni msanii, mimi sipo kwa ajili ya kurumbana na wasanii kwa kipindi hiki. Kwa huu mwaka kidogo watanikosa. Drama, kiki kwa mwaka huu kidogo mimi nimeziweka pembeni.
Oh yeah?
Ikifika time ya kuziruhusu nitaziruhusu kwamba okay, this time Tucheze sasa, kwa sababu labda nimewapa kile ambacho wanahitaji mashabiki wangu, na sasa hivi tunashangilia ushindi. Sasa tuendeni kwenye drama. For this time nahitaji watu wasikie muziki zaidi, wasikie kile ambacho kitaenda kutawala kila sehemu, kila kona, kuliko hizi drama na kiki. Sizipi nafasi sana, nadhani tuchukulie kama ni mawazo yake.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa tumtoe kwenye usanii, tumlete kwamba ni shabiki, labda ametoa mtazamo wake. Comments za hivyo zipo. Yaani sio mimi tu, wasanii wengi duniani anatoa ngoma kali, unaona ni namba 1 kwenye top 100, lakini ukienda kwenye comments watu wanakwambia wimbo mbaya.
Wanakutana nazo.
Umenielewa? Lakini matokeo ya ngoma ya Mikono Juu mpaka sasa hizi tunayaona.
Yeah, maanake watu wanaona ni kama mna tatizo wewe na Zilla, ndio maana akaja na comment kama hiyo.
Labda mi nimejaribu kurudi kidogo kwenye kumbukumbu zangu, labda kipindi ambacho nilisema sijui pengo la Zilla ni Billnass, labda ilimkwaza, ameamua kurevenge, lakini revenge yake labda sehemu yenyewe ameikosea kwa sababu comment zilizokuja kwa upande wake hazikuwa sahihi kiasi kile, atakuwa amepata jawabu ya kile alichokizungumza. Hicho ndio ambacho labda mimi kinafanya ni enjoy, na sidhani kama ni time nzuri ya kuzungumzia sana hilo. Tuseme tu tuchukulie sasa kwamba ni comment yake ameizungumza na tumeipokea, tumeiweka, majibu yanapatikana muda si mrefu.
Kizazi sana. So rada banao ngoma gani tena ingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma inayofuata niseme ni ngoma ya Nini, inaitwa Niwe Dawa. Naipenda hii ngoma. Kwanza kabisa, kwa nini naipenda? Beat ya hii ngoma, ni nyimbo ambayo imefanyika Free Nation na Awesome. Beat ya hii ngoma, beat ilikuwaga ya kwangu.
Oh yeah.
Awesome alinipa mimi beat. Na plani yangu nikasema hii ngoma mimi nitaimba na Vanessa. Kwa hii beat ambavyo naisikiliza, inabidi nitengeneze ngoma fulani hivi nije niimbe na Vanessa. Vanessa ni mshikaji wangu. Nikasema hatutoshindwana na tutafanya. Bahati nzuri nimeshaanza kuiandika. Nini alikuwa na session. Kuna siku mimi sikuwepo, nikawa nimeenda tu studio from nowhere, nikakuta wana record. Niko nje ya studio, pembeni mimi nina ofisi. Nikawa naingia ofisini, nikawa nasikia beat kama naijua, alafu beat fulani hivi na inakupa tension ya kusikiliza. Kabidi nisiende ofisini, nikaenda studio. Sikiliza, nikasema, I say, hii awesome wimbo na beat yangu hii. Alafu mbona
Osam kishajipigia na nini?
Shampa nini, ashaanza na kurekodi.
Ameona umeiweka ndani muda mrefu.
Na ni kweli niliweka nikaa nao karibu miezi mitatu. Na nilikuwa sijaifanyia kazi. Lakini baada ya kusikiliza kile alichokuwa ameimba nini, nikasema sio mbaya. Umempa mtu ambaye ameitendea haki beat. Ni ngoma nzuri sana. Alikuwepo mwandishi wa huo wimbo pia anaitwa Mario. Alikuwepo pale studio, ndio alikuwa anamalizia kuandika. Mario akatoa wazo akasema, bro, lakini kwa nini nao usiimbe? Nikamwambia no, hapana, mimi sidhani kama anatakiwa kuimba na nini kwa sasa. Anatakiwa kufanya kitu kwanza. Nikawa nimerudi mimi ofisini, wao wakarekodi wakafanya chorus. Nilivyokuja nikapenda chorus. Nikamwambia, da, bwana, chorus ni kali sana. Nikajikuta kwamba nakubaliana na wazo la Mario kwamba mimi nifanye nidumbukie.
Udumbukie humo ndani.
Nikasema na kitu kilichopo inaweza ka make sense zaidi. Okay, hebu tufanye kitu. Nikafanya, nikaandika. Wakati muda ule ule tu, ilikuwa ni usiku, Mario pia naye akanisaidia baadhi ya vimelody. Nyimbo ikaisha, kila mtu akija akisikiza akisema bwana, da, ngoma kali. Isikae iende. Kamcheki Deo Abeli ambaye ni director, tukasema bwana tushuti, tukashuti. Kafika time tukarelease, na ninachoshukuru nadhani ni ngoma ambayo imempeleka sehemu nini.
Oh yeah.
Imefanya watu wamejua hata kwamba kumbe ana uwezo kiasi fulani.
Yeah.
Ni mtu ambaye akikaza anaweza kaenda kuwa msanii mwingine mkubwa zaidi ambaye anaangaliwa zaidi.
Yeah, definitely.
Yeah.
So tumetoka kuisikiliza Niwe Dawa ya Nini pamoja na Nay wa Mitego. Nay, wakati unaanza kuibonyeza hii hapa ngoma, kama ulicheka fulani hivi, kwa nini?
Nilijaribu kuimagine kile ambacho utakuwa unakifikiria hata wewe pia.
Oh yeah.
Na nafikiri nicheka kwa sababu ya story ambazo zinaendelea.
Mtoto wa moto.
Pia ni wimbo ambao naupenda sana. Yaani mwenyewe naupenda, naupenda sana pia napenda hata mimi nilivyoimba.
Your favorite, yeah?
Pia nikiusikia unapigwa redioni, ukiacha tu kuplay mimi labda kwenye gari au kusikiliza nikiwa nimechill home, nikiona unacheza kwenye TV au kwenye radio na enjoy kwa sababu naamini kile alichokuwa nacho mimi nilikuwa nakiona nini watu wanakiona.
Tofauti na mambo mengine yanaendelea. So ndio maana hata nikisema ndio ilikuwa inaenda kwenda hewani, ndio maana nikacheka kidogo.
Oh yeah, watu bado wanaamini kwamba, na of course ni kama vile Nay wa Mitego umekaa kwa nini na ilifika point ni ana ujauzito wako, yeah? Na ndio maana labda wakati unaanza kuibonyeza ukaanza kucheka. So umekaa kwa nini sasa hivi? Una date na nini in other words?
No, mimi na Nini washikaji. Lakini ni msichana mzuri, anajielewa, yuko serious. Najua anafanya nini. Ikifikia wakati tukaona ni labda ni time ya kuwa na mahusiano, sio mbaya, sio mbaya, ni msichana mzuri, lakini for this time mimi ni mshikaji wangu. Si ni washikaji. Sema ni washikaji ambao muda mwingi tunakuwa pamoja, tunaongea, tunazungumza, tunafanya vitu vingi.
Yeah, sana. Mnafanya vitu vingi ikiwemo pia kukandana kandana miguu, kushikana shikana. Niliona that video clip ambayo ilienda kwenye mitandao ya kijamii.
Haikuwa na sura yangu, lakini nashangaa watu walikuwa wanasema ile ni miguu yangu. Umenielewa? Anatakiwa kuulizwa nini, labda yule ni nani. Sina imani kama nilikuwa ni mimi.
Na ameipost fan wako mkubwa sana Nay True Boy. Sasa sijui kwa nini kaipost. Labda tumuulize naye.
Na ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Nini. Umenielewa?
Kwa sababu yupo na Nay.
Wanaona ni mtu ambaye yuko Free Nation, anarekodi pale. Pia mimi nimefanya naye kazi. Ni kama ambavyo wanasupport watu wengine ambao mimi nimefanya nao kazi, au nikamwambia jamani kuna mtu fulani inabidi tumpush. Umenielewa? Huwa wanasupport kwa nguvu. So labda Arifi aliona sura ya Nini akaona hiki kitu ngoja nimposti Nini.
Yeah.
Yeah.
Na miguu ile mnakandana wenyewe inaitwa foot rub siku hizi. Mtoto amerelax kabisa, Mnyamwezi ametulia pale. Kwa sababu hata kwenye video Niwe Dawa mko nyie wawili tu, hamna mtu mwingine yeyote.
Video ilikuwa inahitaji hivyo.
Ah, video. Sawa sawa.
Leo ameacha ukorofi.
Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea na Nini? Kwa sababu hata video pia wewe ndio ambaye umelipia kila kitu. Yaani project yote wewe umeisimamia.
Ni kweli. Lakini sio sikufanya mimi kila kitu pia. Hata upande wake pia kuna watu walichangia baadhi ya vitu.
Wali play part, yeah?
Sikuwa mimi moja kwa moja, japokuwa labda niseme kwa labda robo tatu mimi niliplay part yangu. Kwa nini nilifanya hivyo? Watanzania walisikia story kuhusu mimi na Nini. Na ikaja story ikaonekana mimi ndio nimesababisha yeye kufukuzwa MJ. Ijapokuwa haikuwa hivyo. Ukweli haukuwa hivyo. Mtu ambaye alikuja kuleta hiyo story alileta story kwamba amemfukuza MJ kwa sababu ya kuwa na mahusiano na mimi, kitu ambacho
Na sio mahusiano pia, juu yake tena kuna mimba na ingine pia ni wewe ni mkubwa sana kuliko Nini.
yes, ukubwa kwenye mahusiano sometimes huwa haimati. Umenielewa? Tuachane na hilo. Kuwa na mimba tungekuwa tunaiona mpaka saizi labda imekuwa kubwa. Ni mtu ambaye angekuwa anahitaji kutulia nyumbani kwa sababu muda umepita sasa. Ndio tujue kwamba vitu vingine mtu anaamua kuongea tu kwa sababu labda kujidefend. Lakini unapoamua kujidefend, angalia usije ikaenda kwenye like ya watu alafu ikaonekana kwamba ulikuwa unajidefend uongo. Umenielewa? Hakuwa mjamzito, hajawahi kuwa na ujauzito. Labda ni yeye tu ule ukaribu ambao ulikuwepo mimi na Nini ulikuwa unamkera. Lakini ilifika time nadhani Nini alizungumza kwamba familia yake iliamua aachane na habari za muziki, aende shule kwa sababu walikuwa hawaoni faida ya yeye kufanya huo muziki anaofanya. Umeelewa? Walikuwa hawamsikii, hawamuoni. Lakini niliona lawama nyingi zimekuja kwangu, ijapokuwa nijaribu kujitetea. Nikasema naamini katika anachokifanya. Mimi ni moja nilimfahamu muda mrefu. Mimi na Nini tunafahamiana muda mrefu. Pia labda watu hawajui. Mimi sijamfahamu Nini juzi. Ni mwaka wa pili sasa. Mimi namfahamu Nini. Huu ni mwaka wa pili namfahamu Nini. Na nilimfahamu nilikuwa sijui kama anaimba. Umenielewa? Baadaye nikaja kujua kuwa anaimba, nikamsikia anaimba, nikaona ana kipaji na sehemu.
Mlifahamiana vipi?
Sitaki kusema tulifahamiana vipi.
Na ndio maana ukaenda DM.
Labda niseme tu rafiki yake alikuwa mshikaji wangu sana. Na nilimfahamu kupitia rafiki yake. Ni wa kike.
Okay.
Pia alikuwa mshikaji wangu mimi pia. So tulifahamiana huko. Ni karibu miaka miwili imepita sasa. So naamini katika kile anachokifanya. Nilivyoona zimekuja lawama nyingi nikaona okay, mimi nina studio na naweza kumpa nafasi ya karekodi, tunaweza tukajipanga tukashoot video, kwa mahusiano mazuri nilionao na medias inaweza kusaidia ngoma yake kwenda. Nikaona kwa nini tusifanye hivyo ili watu waone kile alichokuwa anakifanya. Na kweli Mwenyezi Mungu ametia wepesi, watu wanajua Niwe Dawa ni ngoma ya nani.
Yeah.
Niwe Dawa ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri.
Definitely.
So ilikuwa ni moja kati ya sehemu za kuondoa lawama. Kusema jamani, si kwamba nilimsababishia matatizo kweli, lakini huyu mtu ana uwezo.
Huyu mtu ana kipaji. Ni huyu hapa saizi nadhani akitoa ngoma nini watu watakuwa wanajua kwamba watataka kusikia nini kinafuata. Tayari watu wamempokea.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo pia watu wengine walianza kutaka kwenda mbali zaidi, wakasema labda inawezekana kazi wewe na nini mlianza kufanya muda mrefu sana. Kwenye ngoma ya Sijiwezi kuna sauti za mtoto wa kike zinasikika mule. Wengine wakasema ni nini yule ndo ambaye kasikika mule. Kwa hiyo mipango ilikuwa muda mrefu sana.
Kama ingekuwa ni kweli ni sauti za nini, sio dhambi. Ningekuwa labda niliona anaweza kufanya hicho kitu, labda nimuita aje afanye. Si kwamba nilianza kufanya naye kazi, kumshirikisha mtu sio dhambi. Ni kwa sababu unakuwa umetambua na msanii labda mkubwa kama mimi naona kabisa nimetambua uwezo wake. Lakini kwenye Sijiwezi, Titachi anakumbuka. Zile ni sauti za Neili.
Oh yeah.
Neili ndio alifanya zile sauti. Pia kwenye Nakula Ujana alifanya Neili.
Sio nini?
Yaani mimi Neili pia ni namchukulia kama dada yangu, kama mshikaji wangu, namfahamu kitambo huko.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So sio yani mle hakuwa nini.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa nini video ilipanda kwenye channel yako ya YouTube?
Kwa kipindi kile nini alikuwa hana YouTube channel. Tukasema tukiipeleka tukiorera itakuwa nzuri. Itakuwa sio nzuri. Wakati kuna sehemu tunaweza tukaiweka na tukajikuta tunaingiza kiasi fulani. Umeelewa? Siku hizi YouTube tunalipwa. Umeelewa? Nikasema okay, kwa nini tusiiweke kwangu? Tukakubaliana na yeye akakubali, lakini angekataa nisingeiweka. Alikubali, sema okay, it's okay. Pia itasaidia kufanya ngoma ikawa na nguvu zaidi kwa sababu mimi nina subscribers wengi na nikishaweka pale watu ni easy kuiona.
Oh yeah.
So tulikubaliana.
Oh yeah. Oh. Kwa nini sasa hivi ipo kwenye YouTube?
Nadhani kuna tatizo lilitokea, mimi zilifutwa.
Mmeshaziguana na nini?
No, no, no. In short niongee kitu kimoja, kitu ambacho labda mimi sikutaka kukipublish sana.
Yeah.
Mimi zilifutwa video zangu zote YouTube. Na watu walihack Instagram account yangu, zilifutwa YouTube, yani video zangu zote. Ukiingia kwenye YouTube yangu channel sasa hivi, mimi niko na video zaidi ya 49. Sema 48, 49. Zikuwepo kwenye YouTube channel yangu. Shows, interviews, ngoma zilifutwa zote. Baada ya mtu ku hack email yangu na kufanya vitu ambavyo anajisikia yeye. So ngoma yake pia na yeye ilifutwa. Baada ya kufanikiwa kurudisha YouTube channel yangu ndio nimeripoti, zimeanza kurudi baadhi ya video. So sio kwamba labda tumegombana tumefanya nini. No. Mimi hata tukikorofishana sio sababu ya kufuta video nani, ile ni kazi. Umeelewa? Na inaingiza hela.
Na ndio maana aliweza kutoa gari likaenda tu.
Wapi?
Uh-huh.
Umeacha ukorofi.
Oh yeah.
Nikwambie kitu, labda niongee kitu kimoja. Na mimi naye tumefanya kazi. Umeelewa? Na tunataka kuona matunda ya kazi tuliyoifanya.
Yeah.
Kutoa gari yangu yeye kwenda sehemu kwa ajili ya kufanikisha kitu kwa ajili ya kazi tuliyoifanya sio dhambi, sio vibaya, na sio kwake tu. Wanatoa hata kwa watu wengine. Sometimes hata Awesome ambaye ni producer wa Free Nation akitoka anatoka na gari yangu fresh.
Wa Free Nation, yes. Kizazi tu. Oh yeah. Sasa kwa hiyo ina maana video itakuja itarudi tena. Ndio mnashughulikia hizo.
Tunashughulikia YouTube wanajaribu kuzirecover zile video.
Oh yes, so right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma inayofuata, mimi naipenda hii nyimbo. Napenda zaidi zaidi video yake. Ni moja kati ya video ambazo zinanikosha sana.
Yeah.
Yaani nadhani tunatakiwa kurudi miaka mitatu kama sio miwili au minne nyuma, ambako tulikuwa ni wabunifu sana kwenye video zetu. Tulikuwa tunaweka story nzuri, tulikuwa tunaweka vitu ambavyo tunavizungumza sometimes baadhi ambavyo vinawezekana kuvifanya tulikuwa tunavifanya. Hii ngoma ya Maromboso, siku hizi anaitwa Mbosso, mimi naipenda sana, watakubali.
Yeah.
Napenda video yake, napenda story, kila kitu kimepangwa, yani unajua una enjoy kuiangalia video.
Yeah.
Pia ni ngoma kali. Mimi naipenda sana.
Oh yeah. Actually bado ni ngoma moja, ni ngoma gani na kwa nini, na mastori kibao yanaendelea. You already know. So Nay, situation yako na Ommy Dimpoz sasa hivi iko vipi? Manake kwenye shika dabu yako ulimpitia mule ndani.
Yeah.
Na ni kama mpigi story hivi na nini, jinsi ambavyo watu bado naiona kama wasanii labda hamwezi hata zile kupostiana labda happy birthday au mkarol na vitu vya namna hiyo. Vitu vilienda mbali to that extent, sio?
Kitu ambacho watu hawawezi kuamini au kitu ambacho watu hawajui, mi Ommy mshikaji wangu, alafu huwezi kuamini, mimi na Ommy huwa tunapigiana simu, inakuwaje mwanangu, shwari, mzuka mzuka, wapi hiyo mwanangu, sehemu fulani. Kama kuna story zingine za mieyusho za hapa na pale, unajua Ommy ana mieyusho mingi sana tu, huwa tunazungumza, mimi na Ommy tunazungumza, tunapigiana simu.
Na kijana wake yule Ned Music, huwa tunazungumza. Alitoa Ned, kuna kipindi alitoa ngoma hii ngoma fulani inaitwa oh my God.
Ipi hiyo, mpya mpya au ya nyuma kidogo?
No, mpya mpya kabla ya hii ambayo hajatoa sasa hivi. Ngoma yake ndio ngoma yake, nadhani ndio ngoma kubwa kuliko ngoma zake zingine. Ameshoot Hanscana inaitwa no, kabla ya Rudi, baada ya Rudi. Kuna nyimbo nyuma hapa. Come on, ngoma kubwa sana inalia sana.
Doze doze au ngoma gani?
No, hapana, sio doze doze.
Nishalewa.
Yeah man. Nadhani hii ni ngoma kubwa kuliko ngoma zake zingine. Naamini hivyo. Kwa mimi ambaye huwa nasafiri kidogo, natoka nje ya Dar, niko mtaani nazunguka, sometimes majibu mazuri ya mziki mkubwa yapo mtaani.
Unayapata huko?
Mimi nayapata. Nafikiri huwa tunazungumza sometimes ni kwa mara ya mwisho nafikiri tulizungumza kuhusu hiyo ngoma, tulizungumza kwa muda mrefu sana na vitu vingine sana. Mimi na Ommy ni washikaji still. Tunaongea. Yaani vitu za kwenye mziki sidhani kama zinatakiwa kutugombanisha kiasi hicho.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kwenye ngoma yako ya Mr. Nay ulisema kwamba bongo nzima hip hop unafanya wewe. Kwa nini unafanya wewe wakati nikimbisha naamini kwamba hata tuzo ya hip hop wewe ulipewa kwa sababu haufahamu miko ya hip hop?
Unajua kuna vitu vingine nikisikia huwa najikuta tu nacheka.
Yeah.
Hip hop mimi sifuatilii sana miko ya hip hop. Lakini kama kupata tuzo ni unatakiwa kujua miko ya hip hop, basi Ulaya wakina Drake walikuwa hawapati tuzo za hip hop. Wakina Lil Wayne hawapati tuzo za hip hop kwa sababu wanaimba, wana rap, wanafanya vitu vingi sana. Umenielewa? Tunakalili upuuzi. Hip hop nadhani ni mziki ambao unatakiwa kufundisha, kuwakomboa watu, kuelimisha, sometimes kuwaburudisha. Lazima mziki wako uwe na nguvu. Yani hip hop lazima unajue hip hop ina nguvu kwa sababu huko ilikoanzia imewaokoa watu fulani mpaka saizi wanaishi free. Umenielewa? Mimi ni moja kati ya watu ambao wanafanyaga mziki wa hip hop, yani nikiamua kuchana huwa nafanya kweli, nikizungumzia kitu fulani kinaenda straight na kweli kinaenda kuwa gumzo na watu wanaona hiki kweli ni sahihi. Bwana huyu ameongea ukweli.
Yeah.
Lakini wewe unayesema unatakiwa kupewa hiyo tunzo, labda mimi sikuwa sahihi kwa sababu zipi za msingi? Kujua miko, kufanya nini na nani nani, sio dunia ya leo. Umeelewa? Muziki huo haupo. Nilisema hivyo kwa sababu mimi ni moja kati ya wana hip hop wachache au watu ambao wanafanya muziki wa rap wachache ambao wanafikishaga ujumbe kwa jamii vile inavyotakiwa. Yaani mimi nikizungumza Lil Ommy umekosea, huwa anasema Lil Ommy umekosea. Bwana hapa ni hivi, hapa ni hivi, huwa sipindishi.
Haipindi.
Hip hop sio mafumbo. Hip hop sio kuandika mistari mingi sana ambao mtu inabidi akae wiki 3-4 ndio aelewe umeimba nini. That's not true. Huyo aliyekuwa mtaani ana huo muda wa kusikiliza nyimbo wiki 3-4 ndio ajue kwamba kumbe pale alimaanisha kitu fulani, au akafungue kamusi ndio ajue alimaanisha kitu fulani. No, hiyo sio hip hop. Umenielewa? Hip hop fikisha ujumbe ufike.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Hata kwenye tukisema tukifuata miko, hakuna mtu anafuata miko yote ya hip hop. Kabisa.
Bongo.
Kiukweli kabisa. Kama wapo basi sijui. Sijui.
Unataka kuamini hivyo?
Mimi naamini hivyo. Na wengi wanaoishi kwa miko ya hip hop hawanaga mia. Sasa kwa nini uishi hivyo? Wewe wakishua. Unafanya mziki ili iweje? Tunafanya mziki ili upate hela. Hata shabiki anayekushabikia abishane na shabiki wa mwanamuziki mwingine kwamba mimi nampenda Nay, mimi nampenda msanii fulani ana kitu fulani, mimi napenda muziki wake na support, naenda kwenye show namchangia, anapata mkwanja, anafanya vitu vya maana, anasaidia jamii, anafanya hiki, anafanya hiki. Sio wakae waseme wewe msanii unamshabikia anapanda daladala mpaka leo, hana mia mpaka leo, anakaa nyumbani kwao mpaka leo. Sometimes hata familia yake haijui kama anaimba muziki. Au nyumbani kwao mama yake anamwambia wewe mbona uimbe kama Nay, huna gari kama Nay, unafanya muziki wa nini?
Mama yake anamwambia
hey, unafanya muziki wa nini? Fanya muziki kwa ajili ya kuisaidia jamii, kuufikisha ujumbe na pia upate kitu, familia yako ukidhi mahitaji. Ndio muziki wa dunia ya leo, sio muziki wa kipindi hicho. Yeah.
Oh yeah. Sawa, kwenye wakati mmoja wa tukio la mshikaji wako ambao sasa hivi pia inatafsiriwa ni kwamba ushikaji haupo tena Roma, lilivyotokea ni kama vile wewe haukuamini kilichotokea, na uliandika vitu vingi sana na ukaandika kwamba Kuna maneno mengine sitaki kuyasema though. Unatuchezea sinema mpaka wana, ukaandika hilo neno ambalo sitaki kulitaja, njaa zitatuua. Ikaja tena ingine ukasema unasaini mkataba wa kucheza sinema yenye quality mbovu tena inayorekodiwa na kamera ya simu. Unategemea nini? Na kuvua vyeo hata kama mkataba ni mnono. Itakukosti tu na utafanyaje? Utayumbisha career yako. Watu wakaona direct moja kwa moja kwamba tukio la Roma lilivyotokea wewe haukuliamini na ukamchana mchizi.
Mimi nikwambie kitu. Hivi ni moja kati ya vitu ambavyo sitakai kuvizungumza sana na ndio maana sikuwahi kuzungumza wala sikuwahi kujibu hilo, lakini binadamu tu tumeumbwa kusahau. Naomba niwakumbushe watu kitu. Watu ambao wanahusisha hizo post na hilo tukio. Kipindi Roma ilivyosemekana amepotea, hayupo, haijulikani au ametekwa. Mimi ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunakesha kwenye vituo vya polisi. Hapa Times mlikuwa ni wa mojawapo ambao mlikuwa mnatukuta pale. Tulikuwa wasanii watatu au wanne. Siku ya kwanza tulikuwa wengi sana. Nakumbuka tulikutana Tongwe, wengi tuliandamana. Siku iliyofuata tulikuwa watatu au wanne ambao tulikuwepo kuanzia saa 1 asubuhi, saa 1. Mimi always, Lilommy unaweza kuwa shahidi, mimi ni mvivu wa kuamka asubuhi. Cause mara nyingi huwa nakesha. Jana yake tulikaa kuanzia mchana mpaka usiku. Mimi na kaka zake Roma na ndugu zake wengine na baadhi ya wasanii wengine wachache. Na kesho yake niliamka asubuhi saa 12, saa 1:30 nimefika Oysterbay.
Kituo cha polisi pale.
Mpaka usiku saa 2, saa 3, muda ambao ndugu yetu alipatikana.
Yeah.
Sitaki kuongea kitu kingine. Na sikuwahi kukumbukwa kwamba labda nilikuwepo hata kwenye tukio. Ikiwa Times Radio na media zingine zilikuwepo pale kuanzia asubuhi, tuko pale tunakula sijui ndizi mara sijui nini pale pale, hatukwenda kokote kuanzia asubuhi. Hatukuweza thubutu kwenda kokote, tulikuwa wachache tu, kutaka kujua ndugu yetu yuko wapi. Umenielewa? Mpaka alipopatikana. Kwa nini leo useme mimi sikuamini? Ijapokuwa sikuwahi kukumbuka kama kuna Nay alikuwepo anashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni kujua ndugu yake yuko wapi. Wote tuonekane tuna msimamo mmoja, tunataka kujua ndugu yetu yuko wapi.
Yeah.
Tunataka tumpate ndugu yetu. Serikali tusaidie ndugu yetu yuko wapi. Umenielewa? Mimi nilishinda kuanzia asubuhi mpaka jioni siku zote mbili. Lakini hakuna mtu ashaye kuzingatia kwamba nilikuwepo. Lakini mtu anapokuja kuzungumza na kutengeneza vitu visivyokuwa na msingi, mimi simuelewi.
Oh yeah.
Umeelewa? Sitaki kulijaji hilo sana, ni vitu ambavyo vilipita. In short, Roma ni mshikaji wangu na ushikaji wetu haujawahi kufa.
Oh yeah.
Tunaongea, tunataniana, tunazinguana mara nyingi.
Mara nyingi. Yeah.
Naweza kusema labda wiki tu iliyopita tumetoka kuzungumza.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. So Nay, right about now ni maswali ya yes no, ndio au hapana, then unakuja kubonyeza ngoma ya mwisho na tunakuja kusign out, sawa?
Okay.
Una beef na Diamond?
Sina.
Una beef na Roma?
No.
Una beef na Godzilla?
No.
Una beef na Mr. T-Touch?
No.
Unavuta mjani?
No.
Huongei na Diamond?
No.
Huongei na Ommy Dimpoz?
No.
Huongei na Shetta?
No.
Una date na nini?
No.
Umeshawahi kudate na nini?
No.
Umeshawahi kukiss na nini?
Yes.
Umeshawahi kuamsha na nini?
No.
Nini ana mimba yako?
No.
Unatamani kudate na nini?
No.
Ni kweli umefilisika?
No.
Ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini? Then we are signing out.
Ngoma ya mwisho inaitwa Mikono Juu, ni ngoma yangu mwenyewe. Naipenda hii ni ngoma yangu, lakini ni moja kati ya ngoma ambazo nazipenda mimi mwenyewe. Nazisikiliza sizichoki kwa sababu mimi kwenye hii ngoma napenda chorus yake. Napenda maneno ambayo nimeyazungumza kwenye verse ya pili. Verse ya pili nimezungumza, sijaimba. Nimezungumza kwa sababu niliangalia watu wana nini mtaani. Kuna watu wana mikopo wengi, asilimia kubwa wanaishi nyumba za kupanga. Hebu ifike iwe kama ni time ya kufarijiana hivi. Mimi nishai kuishi nyumba ya kupanga.
Oh yeah.
Kuna kipindi ilikuwa inafika time ya kulipa kodi ya nyumba, mfukoni sina kitu. Nilikuwa nawaza jinsi ya kurudi home.
Mambo magumu.
Au hata nikiwahi, kunajua kuna ile umemlia timing mwenye nyumba, umerudi, alafu kuna time labda unatakiwa kutoka, alafu mwenye nyumba unamuona yuko around, inabidi usitoke hata nje, ugaili kila kitu.
Yeah. Yeah.
So nimewaangalia hao watu, nimeona nikawawakilisha.
Ukawakilisha
Nimesema Ni moja kati ya ngoma ambazo mimi mwenyewe nazipenda.
Yeah.
Ninachokipenda zaidi kwenye hii ngoma ni video. Mimi napenda zaidi video yangu. Kwa wale ambao hawajaangalia, mnaweza mkaingia YouTube saizi, ngoma tayari iko YouTube, video ipo pale, unaweza ukacheki ukaacha comment yako hapo. Mikono Juu ndio ngoma yetu. Kitu ambacho na cha mwisho ambacho naweza kuambia mashabiki wangu, niseme tu kwanza nishukuru kwa support kubwa ambayo wananipa.
Yeah.
Hawajawahi kuniangusha, hawajawahi kuniacha, licha ya kwamba sometimes nakuaga na vituko vingi, mieyusho mingi, lakini still wako na mimi, wananipenda hivyo hivyo. Thanks for support. Mwaka huu hatutaki kelele na mtu. Mwaka huu tunafanya kazi tu. Huu ni mwaka wetu wa kazi.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, signing out na Nay wa Mitego, Mikono Juu.
The Playlist.